Gabrieli Karoli Lwanga ni mwenyekiti wa VIWAWA Parokia. Basi baba, mara baada ya kusema hayo, niombe nikukaribishe tuendelee na kipindi.
Urafiki, uchumba na ndoa. Naanzia Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 17. Kama kuna mtu anayo asome. Mithali 17:17. Basi nitaendelea kwa sababu nimeviandika hapa, nitakuwa navisoma tu. Mithali 17:17 nimekuwa tu pale, nasema rafiki hupenda siku zote. Yaani maana yake rafiki amejaa upendo siku zote. Rafiki, mimi nimewaita rafiki yangu Bwana, jenga urafiki. Sasa nataka tuko kwenye urafiki sasa. Urafiki yani yeye hupenda siku zote. Yesu alipowaambia mitume wake kwamba siwaiti tena watumwa, bali ninyi ni rafiki. Siku zote rafiki hawezi kukubali kitu cha rafiki yake kiharibike. Kwa mfano mtumwa ukimpa mahindi kwenye mfuko, anaweza akaamua kutoboa shimo ili yamwagike kidogo ili awe yasiwe mazito sana, lakini rafiki hatakubali, atachunga kazi ya rafiki yake mwanzo mwisho. Kwa hiyo rafiki hupenda siku zote. Siku zote kwenye maisha urafiki ni sehemu muhimu sana, na Kanisa Katoliki linathamini, usifikiri kwamba halijui. Kanisa Katoliki linathamini urafiki, na ndio maana hata mila njema huwa ukija kwenye wakati wa stage ya uchumba, mnataka kufunga ndoa, nauliza, je, mmeshatimiza mila na desturi njema kama vile kutambulishana, mahari? Yote haya yanakuja kabla ya ndoa. Tunawaulizaga. Kifungu hiki cha Mithali kinakazia udhibiti na utegemezi ambao marafiki wanapaswa wawe nao. Marafiki lazima kupenda, yani wawe wanapendana. Marafiki kwa kweli lazima upendo uwepo. Huwezi kusema kwamba ni marafiki wakati upendo hamna. Haya, bado wengi wataendelea kuingia, basi tutavumilia hivyo hivyo. Nasikiliza huku naenda. Lakini usipate kishawishi cha kuangalia anayekuja mbona amevaa nguo gani, mimi nitaenda kushona kama ya kwake au unajua. Funga moyo wako, funga moyo, piga pingu. Kwa sababu unajua kuna damu, moyo wa mwanadamu una thamani nyingi sana. Sasa kushangaa kwa mtu ameingia siku nitaenda kushona kama yeye. Kumbe nasikia mbona wewe kama umependeza sana nitashona kama yeye. Sasa inaonyesha una thamani tu. Katika urafiki kitu muhimu ni uaminifu. Yaani kama wewe ni rafiki wa mtu, najua hapa mnawaza tu urafiki tu wa mtu na mtu wake. Vijana huwa ndio hivyo. Lakini urafiki unaweza kuwa tu wa kawaida. Lakini uaminifu, upendo na kutegemeana ni kitu muhimu sana kwenye urafiki. Marafiki wa kweli wako pamoja katika nyakati zote, nyakati za furaha, amani na shida, siku zote. Marafiki wa kweli huwa wapo katika marafiki hiyo, wapo katika uaminifu, katika shida, na wanadumu katika upendo, wanategemeana. Kwa hiyo marafiki, kama wewe urafiki wako hauna uaminifu, ujue basi unakosea, unamkosea mwenzako. Jambo muhimu sana katika kujenga urafiki wenu. Hautakuwa kama urafiki wenu usipokuwa na uaminifu. Yohane, Injili ya Yohane sura 15 mstari wa 13, Yesu alisema hakuna aliye na upendo mwingi Kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani hakuna jambo la maana kama mtu kuhatarisha mpaka uhai wake kwa ajili yako wewe. Yaani ni urafiki, ni mwisho, yaani hamna cha ziada unachoweza kumpa mtu. Na ndio maana rafiki ambaye amejitoa kwako, amejikomiti kwako, alafu wewe ukamchezea chezea, yaani ukamwacha tu yupo hivi, yani. Ndio maana unakuta mtu kabla ya ndoa, uchumba huwa inaanza stages za urafiki. Sasa urafiki unakuta kwamba mtu ameenda kwa, unakuta mwanaume labda amemapproach dada, akamapproach, unajua nakupenda sana, yani wewe mzuri, wachana na mimi, susu zoe. Sipano zoe. Yaani wewe uko macho kama vyako kama vya nyau jamani, kama vya pusi. Nakupenda, yani nakuona naona kama nakufa, nazimia zimia. So, alafu wewe kumbe moyo unataka, lakini ni kama vile unaambia kufanya bidii, na maana hujui kuongeza, lakini wewe unafanya kuachana na mimi. Unakuta sasa moyoni kweli unampenda, na anapokuja unashukuru. Sasa unaamua sasa, mimi sasa ili kujipa adabu, kujilimit, mimi nataka nijirushe kwake, yaani najitoa roho na mwili, sitaki mwanaume mwingine yeyote, mimi na yeye tu mpaka kaburini. Unamkabidhi mwili, akili, utashi, kila kitu. Yaani kama unaingia kwenye dimbwi, chwi, unazama kabisa. Sasa bwana akishajua kwamba unampenda kwa moyo wote na umemwonyesha, unashangaa sasa anaanza kukupiga mapigo. Hii ni laana mbaya sana. Kama unafanya kitu kama hiki ni kitu kibaya. Yaani kama mtu ni rafiki yako na amekuamini, amekushirikisha top secrets za mwili wake, yani za nafsi yake, akakueleza kuna hiki, kuna hiki na hiki na hiki hapa, yani mimi ni hivi na hivi, anakueleza mpaka mapungufu yake, mpaka hata dhambi zake ambazo amewahi kutenda hata kwa sababu ya ubinadamu wake. Alafu wewe unaenda kumsema vibaya mahali, alafu unamdharau, unaanza kumuona mbona wa kawaida sana. Na hii inatokea sana upande wa kiume. Wanaume huwa wanaomba sana wakati wanakuja. Yaani wakija wanajifanya wanyenyekevu, wanavaa, wanajaribu kuvaa vizuri na nini, tengeneza hata bezi ambayo haipo. Unajua anajifanya ili aonekane kwamba huwa anaongeaga bezi, yani bezi yake. Unakuta mtu anaongea kwenye simu na umeamkaje? Salama. Tunaendelea vizuri. Nashukuru. Amen, asante. Vijana mapendo. Mapendo sana. Unakuta tu mapendo. Nasema kaka na bezi. Kwa hiyo unaanza kaka na bezi. Kumbe tu janja tu mwanaume tu kutaka kupata tu mwanamke. Sasa wewe unaona nini? Mwanaume anapambana, anapambana, anakutafuta, anakutafuta. Sasa baada ya kukupata anakuja kukufanyia vitu ambavyo sio sawa. Hii inaumiza sana. Mimi nawaambia ni wanaume. Niliongea kule Bagamoyo nikiwa na vijana. Nikamwambia msijifunze kulaani maisha yenu kwa kuumiza, kwa kuacha vidonda kwenye mioyo ya watu. Sio vizuri kuacha kubariki maisha yako. Yaani unachezea dada wa mtu, yaani dada wa watu huko ambaye amekuamini, hata una usichana wake unachezea. Alafu baadaye unakuja kumbwaga, unamwacha. Tena unamwacha, yani hata hajakufanyia kitu chochote kibaya. Bora hata ungemwacha basi, mwambie bwana, mimi naenda kwa mwingine. Uage sasa hata kwa amani. Unaanza kutunga vitu ambavyo hata hajafanya. Dada mwenyewe inanuka kikwapa. Nani amekwambia? Kumbe dada watu ni msafi tu, wala hata na shida yoyote. Unaanza kumtungia vitu ambavyo si. Sasa urafiki kama huo, kuna watu wameingia kwenye mahusiano wameumizwa, wamejeruhiwa. Ndio maana unaona kuna dada wengine wako aggressive. Amevaa hivi, yuko poa, ameshika Biblia yake. Alafu ameng'ata meno. Hapo mwenyewe anasema ngoja nione mbwa ya mtu inakuja hapo.
Nione ng'ombe ya mtu inakuja hapo. Wanijui mimi. Dada samahani, unasemaje? Mbona umekaza sana? Unasemaje? Anataka tu nikwambie sawa, lakini naomba hivi una kazi nyingine za kufanya? Unazo kazi una? Kuna muda unaomba ujibiwe vibaya. Basi naomba ujiheshimu. Mwanaume anasema ile ngoma nzito. Ile ngoma noma noma noma. Sasa watu wengi wametengeneza resistance. Hata wengine wamekataa kuolewa kabisa. Wamekataa, wasema siolewi. Kwa sababu alipojitoa, na bahati mbaya sana unaweza kukuta ni dada ambaye ana kibiashara chake. Anaanza kupambana kibiashara na nini na nini. Alafu huyo mwanamume anakuja kukinyonya kile kibiashara. Namba tu nikopesha shilingi 50,000, si 20,000. Gari yangu sio nini nini. Baadaye anamfilisi, na kimfilisi anamwacha. Unategemea mwanamke atakuwa na amani na wanaume kweli? Sio. Kwa hiyo kuna urafiki tangu mwanzoni unakuta umeshachakazwa tayari. Kwa hiyo jamani, usiwe mmoja wapo. Wanaume, umesikia wanaume? Wanaume, acheni kujeruhi hao kina dada. Msiwajeruhi. Sawa nini? Unajua anasema ukipita karibu na mjusi, kuna mijusi mingine inafanya. Usifikiri kwamba
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Felician Msumba, natokea parokia ya Makulu. Nimepata bahati ya kuhudhuria semina ya vijana ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Padre Prosper Kessy hapa jimboni Kanisa Kuu. Tumeweza kujifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza ambacho tumejifunza ni kuhusiana na mada ya utoaji, ambacho tumeweza kuelekezwa umuhimu wa kuweza kutoa sadaka, kutoa zaka na majitoleo mengine yaliyopo ndani ya kanisa. Kwa tunapotoa tunajiunganisha na Mwenyezi Mungu, lakini tunapata nafasi ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu kupitia majitoleo. Mada nyingine ambayo tulikuwa nayo ni kuhusiana na mahusiano na ndoa, ambayo tumeweza kujifunza namna gani unaweza kuishi na mwenzako wakati wa mahusiano, lakini pia namna gani unaweza kuishi na mwenzako wakati wa ndoa. Na ili usiweze kuvichanganya hivi vitu vyote, kuna vitu vya msingi ambavyo inabidi kuvizingatia zaidi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili usichanganye ndoa na mahusiano pia.